Amen. Tupigie wanakwaya makofi mazuri. Asanteni sana, Mungu aendelee kubariki huduma yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua hii nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya kuniteua nije nilete neno lake, na pia kumshukuru Provost wetu kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuleta neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu naitwa Parin Kabeu. Kristo ni Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Naendelea kumtukuza kwa sababu ya uwepo wake ndani yangu na kunipa hilo tumaini ya kwamba niko na uhakika wa uhai wa milele. Kila mmoja wetu hapa ako na nafasi kidogo tu ya kuishi hapa duniani ya chini ya miaka 100, na ukizidi uzidi tu na kidogo, alafu baadaye uishi miaka milele na milele ukiwa katika uwepo wa Bwana. Kwa hivyo kwa hii nafasi ndogo tuko nayo, na tuchague kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuacha dunia ikiwa njema kuliko vile tulipata. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ambayo ni ya wanakwaya, ama ni siku ambayo tunaongozwa na wanakwaya katika ibada zetu. Tulimekuwa nao katika ibada ya kwanza ya saa 1 na pia ya saa 3 na hata hii ya saa 5. Tunashukuru Mungu sana kwa neema ya hawa wanakwaya, na pia tuko na wageni kutoka ACK St. Stephen's Cathedral kule Kisumu. Tuendelee kuwapigia makofi tena na kuwakaribisha. Asanteni sana kwa uimbaji wenu mzuri sana na pia kwa kujitolea kuja kuungana nasi. Ujumbe wetu siku ya leo ni muziki na amani. Praise the Lord. Na tutaangazia kuhusu vile muziki Mungu ameutengeneza ikiwa njia ya kuleta amani, na pia hata tukiwa na hiyo nafasi kutumia muziki ikiwa ni njia ya kuridhisha, ya kuendeleza na kudumisha amani kati yetu. Muziki ikielezewa ni kama kusema mahali ambapo sauti zimeletwa pamoja, ikiwa ni sauti za wanadamu ama pia za vyombo, ili kuweza kuleta ujumbe fulani kwa njia ambayo inaendelea vizuri ama ina harmonious way. Na wakati tunaongea kuhusu amani, tunaongea kuhusu utulivu wa moyo. Lakini zaidi ya hivyo, ukiangalia katika lile neno la Kiebrania ambalo ni la amani, ambalo ni shalom. Shalom inamaanisha zaidi hata ya utulivu. Inamaanisha kuwa na ule utulivu wa moyo ndio, lakini pia inamaanisha mtu kuwa katika nafasi ya kunawiri na kuhakikisha kwamba katika maisha yake anatosheka. Hiyo kuwa na contentment inaonyesha kuwa mtu akiwa hata na ile wellness ya maisha ama ile hali ya kuwa vyema katika hali yako ya kuishi, ya kiafya na hata mambo mengine yote ya maisha yako. Inaonyeshana mtu ambaye amekamilika katika maisha yake, that completeness, mtu ambaye anasikia maisha yake yamefika mahali yanafaa kwa sababu yake uwepo wa Mungu. Hiyo amani ndio ile amani Paulo aliongea juu yake katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Anasema ni amani ipitayo fahamu zote ama fahamu za wanadamu. Na hiyo ndiyo amani ambayo tunapewa na Mungu.
Hiyo ni amani ambayo haiangalii ni mambo magani ambayo yamekuzingira, ni mambo gani yamezingira familia yako, ni mambo magani yamezingira hata nchi yetu, lakini unachagua kuwa umetulia moyo, kuwa umetosheka na kuwa umemwangazia Mungu akiwa ni yeye anakukamilisha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia haya yote tukishikanisha pamoja. Tumesomewa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, kwanza hapo sura ya 20, na tunaona mfalme ambaye anaitwa Yehoshafati, ambaye alikuwa ni mfalme wa nne katika nchi ya Yuda. Nchi ya Yuda ilikuwa ni ile nchi ya chini wakati Israeli iligawanyika mara mbili, kulikuwa na Northern Kingdom na Southern Kingdom. Sasa Southern Kingdom ndio hapo Yehoshafati alikuwa mfalme wa nne, na alianza ufalme wake akiwa na miaka 35, na akasaidiwa na Mungu sana kuhakikisha watu wameacha kuabudu miungu, na pia akasaidiwa na Mungu kuhakikisha watu wamefundishwa neno la Mungu. Aliweka ofisa wa kiserikali katika kila mahali wafundishe watu neno la Mungu, na akaweka pia majudges ambao walikuwa wanasaidia watu kuelewa sheria ya Mungu na kuweza kuishi vyema mmoja na mwingine wakiwa wameongozwa na Mungu. Lakini pia akiwa hata bado alikuwa amejielekeza kwake Mwenyezi Mungu, bado alipatana na shida. Na hapo tumesomewa sura ya 20, ni shida moja kubwa sana ambayo alipatana nayo. Ilifanyika ya kuwa akiwa ametulia na anaendelea na mambo yake ya ufalme, akaambiwa ya kwamba kuna watu ambao wameshikana. In fact aliambiwa kuna nchi tatu ambazo zimeshikana ili zije zipigane na Yuda. Na Yuda ni kanchi kalikuwa kadogo sana, ilikuwa na only two tribes. Na alafu wakiangalia hata kama wanaweza inua jeshi, ilikuwa ni lazima wahakikishe karibu kila mtu ameingizwa katika jeshi ili waweze kujipigania kutokana na mashambulio ya maadui zao. Sasa akaambiwa Wamoabu na Waamoni wameshikana pamoja, na pia wakaitisha usaidizi kwa watu walikuwa wanaitwa Wameuni. In fact kizungu inawaitanga Meunites. Nasemanga inakaa kama statement, Meunites. Walikuwa wameshikana pia, wakaja pamoja, jeshi kubwa sana likaja kupigana na Yehoshafati. Wakati alisikia kuna jeshi kubwa hivyo, akatetemeka na akaogopa. Na wakati aliogopa, akakumbuka ya kwamba kuna nafasi ya yeye kujiokama, kujinasua kutokana na mikono ya wanajeshi wengi kama hivyo, na ndipo akakumbuka Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa na Biblia ya kwamba alipopata ujumbe ndipo akaelekea hekaluni, alafu akaambia wana wote wa Yuda ya kwamba kila mtu aanze sasa kufunga na kuomba. Na kwa siku mzima wakaenda mbele yake Mwenyezi Mungu pale kwa hekalu wakiabudu Mungu na pia wakiendelea kumsihi na kumkumbusha kama vile amepigania Israeli miaka iliyopita awapiganie, na akimkumbusha vile hawa watu ambao wanakuja kupigana nao, vile ambao hawana hata shukurani kwa ile neema walionyesha na Wanaisraeli na kwa vile Mungu amekuwa mwema kwao. Akaomba Mungu, Mungu twaomba utupiganie kwa hawa watu. Na hapo ndipo Mungu akainua nabii mmoja katika kikundi cha kwaya, ama wale ambao kuna familia moja ilikuwa inaitwa ya mtu anaitwa Asaf ama Asafu, ya kwamba hiyo familia ilikuwa ya waimbaji. Sasa katika hiyo familia vizazi vyake, mjukuu wa mjukuu wa mjukuu wake alikuwa anaitwa Yahazieli ama Jahaziel. Ndipo Roho wa Mungu akashuka juu yake, na huyu akasimama akiwa ndani ya Roho akasema, hivi ndivyo Mungu anavyosema, wana wa Yuda na kwako wewe mfalme. Anasema msiogope, na anasema yeye mwenyewe atawapigania. Akawaambia, inukeni siku ya kesho, enendeni mkapigane na hilo jeshi kubwa, kwa maana Mungu mwenyewe atawapigania. Kazi yenu ni kusimama imara na kuchukua ushukani wenu na kuelekea pale mkakutane na wao.
Na hapo ndipo watu wakafurahia na wakaanza kujitayarisha ili siku ya kesho ikifika waendelee wapigane na wale maadui zao. Na wakati asubuhi ilifika, tunaambiwa Yehoshafati akachukua watu wake wote wakaanza kuelekea kuteremka ili wakutane na lile jeshi, lakini akawasimamisha kwanza, akawapatia ujumbe moja, akawaambia, mulisikia sauti ya Bwana vile ilisema ya kwamba tuamini na tumwamini yeye. Lakini akaongezea akawaambia pia tuamini manabii wake na tutafanikiwa. Praise the Lord. Na huo ni ujumbe hata wewe unafaa kushika ndani yako. Umwamini Mungu na utakuwa thabiti. Alafu pia uamini hata manabii wake na wewe utafanikiwa. Kwa maana ni vizuri kuwa na neno la kinabii ambalo linakuongoza katika maisha yake. Yehoshafati akashika hili neno na akasema, kulingana na vile nimeshika hili neno ni kumaanisha hatujipiganii na jeshi letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawaambia, sasa hata nimepangua mpango wa vile tutapigana hii vita. Hatutateremka kule kupigana na lile jeshi tukiongozwa na wanajeshi wetu, lakini mpangilio itakuwa hivi: wanakwaya ndio watakaoongoza wakiimba na kumtukuza Mungu, alafu wanajeshi wafuate. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio naonanga sasa wanakwaya akiwa kona uoga, hapo ndio watu wanatoroka kwaya. Hello, sababu unajua ya wewe ndio utakuwa kuwa wa kwanza kupatana na maadui. Lakini kwa sababu ya ile imani walikuwa wamewekwa ndani yao, ikawa wanakwaya wamekubali na wakaanza kuongoza. Tunaambiwa na katika Biblia tunaambiwa ya kwamba wakati waliimba wimbo wa kwanza, kuanza tu kusifu hivi na kumtukuza Mwenyezi Mungu, naambiwa ya kwamba Mungu akatuma confusion kwa maadui. Lile jeshi kubwa ambalo limekusanyika nchi tatu zikiwa tayari kupigana na nchi kidogo sana ya Yuda, Mungu akaleta confusion na mchanganyiko, wakaanza kuinukiana. Waamoni wakaanza kuinukiana hata na Wamoabu, wakaanza tena kumalizana na pia wakainukiana na hawa Wameuni. Na baadaye tunaambiwa waliuana mmoja kwa mwingine, wakauana mmoja kwa mwingine, finally wakaua kila mtu akakufa, na hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. By the time hawa kwaya walikuwa wanaongoza, wakifika kule walipata kila mtu ametapakaa na amekufa. Kwa hivyo jambo lililowafanya sasa hata wakafurahia zaidi kufika kule, hakukuwa hata nafasi ya kutumia zana zao za vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha hawakujipigania, ni Mungu aliwapigania. Na huo ndio ujumbe wa leo pia ushike vyema, ya kwamba kuna mambo mengi yanaweza kumbana na maisha yako ambayo hauna nguvu ya kujimudu na kushindana nayo, lakini ukimwamini Mungu anaweza kukupigania na kukushindania, na haijalishi liko kubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika nchi yetu ni vizuri kukumbuka, hata tukumbane na mambo ya aina gani, Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu kwa roho na kwa kweli. Tukifanya vile, Mungu ako tayari kutupigania hata kwa mambo ambayo hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi huwa naomba, na najua Kristo wengi huomba, ya kwamba ikiwa kuna mtu yoyote, kiongozi wa aina yoyote ambaye hupanga mafarakano ama ugomvi ama kugawanyisha Wakenya na watu wake, huwa tunaomba ya kwamba Mungu aende atume confusion katika mipango yao, waanze kupigana wao kwa wenyewe. Praise the Lord. Ya kwamba Mungu atupiganie, ya kwamba hatutahitajika kupoteza energy zetu tukianza kukimbia hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu atatupigania, na wote wanaopanga mabaya yote yatadhalilishwa kwa uwepo wake Bwana. Amen. Praise the Lord. Na Yehoshafati kwa sababu ya kumwamini Mungu na kuongozwa katika kusifu Bwana, tunaambiwa ya kwamba wakapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Jambo lingine tunaona hapa, wakati walifika kule wakapata hao watu wote wamekufa, walipata zile zana za vita, very expensive weapons of warfare, wakaanza kujinyakulia sasa na kupeleka kwao kule Yuda. Tunaambiwa zilikuwa nyingi sana. Ukiangalia hata zile mapambo wanajeshi walikuwa wanavaa, wakichukua zote Zilikuwa nyingi sana kiasi ya kwamba walichukua siku 3 kuziokota. Hello? So much wealth inakuwa nyingi kiasi ya kwamba inabidi wachukue siku 3 kusafirisha wakipeleka. Na tunaambiwa walipomaliza siku ya mwisho ya 4, wakashikana pamoja na kwaya ikaanza wimbo tena, wakaanza kumsifu Mungu na kumtukuza wakisema ya kwamba katika this valley tunaita the valley of Baraka, ni valley ya baraka zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu walishindaniwa na wakaongezewa baraka. Praise the Lord. Na hiyo ndio maombi yetu ya kwamba yale mambo ambayo yanakusanyika ama wale maadui wanakusanyika waharibu kwako ama waharibu nchi yetu, mali yao itashikwa na Mwenyezi Mungu itumike katika kunawirisha nchi yetu na kunawirisha hata maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangazia hayo mambo yote, ninaona kweli kuna nguvu katika uimbaji. Praise the Lord. Kuna nguvu katika uimbaji. Ukiangalia muziki ama uimbaji ni jambo ambalo ni Mungu mwenyewe aliumba na alitengeneza. Hiyo haikuwa idea ya mwanadamu, na ameiweka ikiwa ni kitu ambacho yeye mwenyewe ameiweka, amekiweka kiwe ni kama a tool ama namna ya kumwabudu yeye. Praise the Lord. Ukisoma katika Biblia tunaambiwa ya kwamba hata kule mbinguni, hata wale wakati Yohana alifunuliwa, aliona malaika wakiimba na wakimwabudu Mungu wakisema anastahili, anastahili, worthy, worthy is the Lamb. Praise the Lord. Who is worthy to be praised. Na ukiangalia hata katika maandiko, hata katika kitabu cha Ezekieli tunaambiwa ya kwamba hata huko mbinguni kunaye ambaye alikuwa malaika mkuu anaitwa Lucifer. Alikuwa amepewa hicho kipawa ama nguvu za kuongoza katika uimbaji. Kuna wengine ambao hufanya commentary kwa hizo text wanasema alikuwa amejazwa ya kwamba katika mabawa yake akistretch hivi kunatoka wimbo mpya, na kulikuwa kuna vitu zinatoka huku kama instrument zinalia zikicombine wimbo mpya, na kila malaika wanashikania pamoja wakimwabudu Mungu. Ikawa sasa ilifika mahali akaona vile watu, vile malaika wanaenjoy, akafikiria kujinyakulia uongozi kwa sababu ya kuona ile celebration. Na unajua inakuanga trap pia ya uimbaji. Unajua kuna vile ukiimba sana ikuwe tamu tena zaidi, unakuwa celeb, eh? Hello? Wanakwaya, nyinyi maceleb. Bwana asifiwe. Si watu wengi sana tunaonanga kwa screen hata tukienda online, lakini tunaonanga. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati nafikanga mtu anaona ni kama vile inaelekea hivi, unaona ni kama uko in control. Na hapo ndipo sasa shida ilitokea kwa Lucifer. Akaona venye na control, tukisema twende right, tunaenda right. Twende left, tunaenda left. Aizai, kwani ni nani kusema hapa? Mpaka mwenye kusemewa ni kama anangoja nielekeze pande hii, nielekeze pande hii. Baadaye akaingiwa na kiburi, akafikiria aende achukue ushukani. Na hapo ndipo Mungu akamtuma malaika mwingine mkuu, Mikaeli, akamfukuza kutoka kule. Na akaja hapa akaanza kupotosha wanadamu. Tunaambiwa alikuja akadanganya hawa wazazi wetu wa kwanza, Adam na Hawa, na wakampatia nafasi na akajishikia mamlaka hapa duniani. Na ndio maana tunamuona katika pale kwa mlima wa majaribu, anaenda kwa Yesu anamwambia, mimi nilipewa falme zote za hapa duniani, niinamie uniabudu na nitakupatia hizo falme zote. Na Yesu akamwambia vipi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia vipi? Ehe. At least wanakuwa anasikia wanasema msimwabudu Mungu mwingine ila mimi. Alimjibu akamwambia imeandikwa ya kwamba usiabudu miungu mingine ila Mungu mwenyewe. Praise the Lord. And we know after that, of course, shetani aliondoka. But cha muhimu ni kujua ya kwamba alifukuzwa kule kwa sababu ya kiburi chake. Lakini ni vizuri kujua haya mambo ya uimbaji ni Mwenyezi Mungu ameumba na ameiweka pia katika roho ya kila mmoja wetu. Na ndio maana wakati wimbo unaimbwa uko na namna ya kuconnect na huo wimbo, kwa sababu ndani yako umewekwa hiyo katika uumbaji wako. Praise the Lord.
Na hii wimbo ni powerful such that inaendanga inapita your conscience, inaenda mpaka kwa subconscious. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wanajua tune lakini hawajui maneno. Hello? Anaendanga na tune, ikianza anaenda anaenda. Unajua kuna show ilikuwa inaonyesha watu wanawekwa earphones, anachezewa wimbo ndani, alafu anawekewa microphone aimbe vile hiyo wimbo inaenda. Praise the Lord. Unaambiwa wako mwana ukamtuma duniani, unasikia mnasema na, ah, because that is how they know. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anapendanga tu wimbo lakini hajui maneno vile inaenda, kwa sababu imeshaingia kwa subconscious, maneno conscious haijakuja. Ukimwambia iseme sasa kwa kufikiria inapotea. Na tunajua wengine wetu hata the national anthem ukiwa baby class na hizi malower classes ulikuwa unaimba vitu zako. Hello? Lakini baadaye ndio ukakuja kujua, kwa sababu wimbo inaingia pale ndani mahali ambapo pamefichika sana na inafanya kazi yake kulingana na uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizi nguvu za maombi, hapo ndio tuliambiwa katika Wakolosai ya kwamba tutumie hiyo nafasi ya uimbaji ikiwa ya kuhimizana. Tunaambiwa ya kwamba tukashirikiane pamoja katika Wakolosai 3 mstari wa 16 tunaambiwa ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Praise the Lord. Mungu ametengeneza tuwe watu wa kuimbiana na kuhimizana kupitia nyimbo. Na ndio maana tunaambiwa hata tutumie zaburi. Zaburi zimeandikwa zote 150 zikiwa kama nyimbo, na zilikuwa nyimbo za kutoa hata mambo ambayo yalikuwa magumu kwa walioandika, wakielekeza kwa Mungu. Kama vile Yehoshafati alielekeza shida zake kwake Mungu, tumepewa nafasi kutumia nyimbo kuelekeza mambo yetu kwa Mungu na pia kuzitumia kuhimiza mwingine apate nguvu za kuendelea katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata tuko na vikundi vya kwaya kuendelea kuencourage. Kuna wakati inafika ya kwamba hata mhubiri akihubiri aje, mtu anasahau ule ujumbe, lakini ule wimbo ulioimbwa bado unaendelea katika moyo wake. Hata akienda wakati anatembea anajipata tu anahamu ile wimbo ilikuwa inaimbwa, kwa sababu iko ndani yake na inaendelea. Na hapo ndio tunasema ni vizuri kushikilia hii huduma ya wanakwaya. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hao wanashikilia nafasi muhimu sana katika ibada. I'm just trying to imagine kama tungekuja tuanze hii ibada bila uimbaji. Hello, tuambie msimame, tutembee kama tumenyamaza, tukuje hapa mbele, tuiname, tuanze maombi kama tumenyamaza, tuendelee na ibada mpaka tumenyamaza. Sitakaa hata boring. Hello? Na kama inabo mwanadamu, I think hata Mungu ataboeka tu, ashangae hawa watu ni nini. Hello? Na kwa hivyo ni jambo la kukuhimiza hata wewe usiishi bila kuimba. Praise the Lord. Hata kama sauti yako itokangi mzuri na kama hutaki kusikika na watu, wakati uko kwa bafu, hello, ukiguswa na maji baridi, toa sauti ya Bwana. Praise the Lord. Na unamwimbia ka sauti hapo na inatoka inafika kwake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali haushiki maneno, yeye si anajua maneno, we unajua tu tune. Mwambie ni yako Mungu, hata kama sijui maneno, najua tu ina encourage. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri hata kwa maisha yako uishi katika uimbaji. Na ndio maana hata tunasema kama uko hapo na hujajoin kwaya, hello, kuko na nafasi ama mmejaa kwaya? Hamjajaa? So tafadhali kama uko hapo na Mungu amekupatia nafasi, shirikiana na hawa, tumtukuze Mwenyezi Mungu na tushirikiane pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipawa na ni nguvu Mungu ametupatia. Nimalize kwa kutaja mambo manne ambayo yanaleta hiyo nguvu ya uimbaji na inatushikanisha pamoja. Jambo la kwanza, uimbaji unatuliza moyo, it calms the soul. Bwana Yesu asifiwe. Muziki iko na namna, hata kama unapitia magumu ya aina gani, kuna vile ukisikiza wimbo inatuliza roho yako na moyo wako. Tumeona mara kadhaa wanakwaya wetu wamealikwa, hata wakati tumepoteza presidents wetu, wanaenda kuimba na kutuliza nchi.
Wakati mambo yako magumu, na hata wakati wa matanga, unasikia kuna wimbo inaimbwa, unasikia roho yako imetulia. Praise the Lord. Muziki hutuliza moyo wa mwanadamu. Jambo la pili, muziki it inspires faith for greater things, ama inaleta mchechemko. Praise the Lord. Hii Kiswahili kumbe ilikuwa iwe ngumu, lakini inakupatia nguvu tena zaidi za kumwamini Mungu kwa mambo makuu tena zaidi. I am sure Mungu alijua kwa nini wanajeshi waliongozwa na wanakwaya kule wakati wa mfalme Yehoshafati, kwa sababu kama hawa ni waimbaji na wanamtukuza Mungu, wakimkumbusha vile aliwashindania Misri, aliwashindania hata kule jangwani, wakimsifu kwa wimbo na kuonyesha yale makuu yametenda, hawa wanakumbuka kwa kweli ni kwa nguvu zake tutaweza kushinda. Praise the Lord. Kwa hivyo umepewa nafasi ili uende kuignite ujumbe wako ama imani yako katika Yesu Kristo, uendelee kuitia nguvu wakati unaendelea katika wimbo. Praise the Lord. Inakupatia nafasi ya kutoa roho yako kwake Yesu na kumpatia yote ambayo yanakukumba katika maisha yako ili moyo wako unatulia. Praise the Lord. Although pia kuna watu hutumia wimbo wanapotoa hayo mazuri ama hayo machungu yako ndani ya moyo wao. Kuna wakati kutumia nyimbo kama mchongoano. Si unawajua wale? Unapata bwana na mke wamekosana, alafu mke anaosha vyombo ama anafua nguo pale, lakini zile nyimbo anaimba, yes, ni ya kuexpress machungu yake, lakini ni kama inakata mahali fulani. Lakini ni vizuri kutoa machungu, lakini tuitoe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiimba inakusaidia kutoa yale ambayo yamefungiwa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kwamba it draws us closer to God. Wakati tunaingia katika uimbaji inatuleta karibu sana na Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 3 inatuambia kwamba the Lord dwells in the praises of his people, ama Bwana hukaa katika sifa za watu wake. Unapoanza kusifu, Bwana anateremuka, na unapomkaribia Bwana inakuambia kwamba kama kuna jambo lolote linalokusumbua, Bwana akishuka hilo jambo atalisuluhisha. Praise the Lord. Tunajua ya kwamba wakati wana wa Israeli walikutana na Yeriko, mji ambao ulikuwa na kuta mrefu sana, haungeweza kuingia ndani. Hawa wana wa Yeriko walikuwa wamejifungia, lakini wakaambiwa zungukeni mara kila siku, siku sita mara moja, alafu siku ya saba mzunguke mara sita, lakini mara ya saba kila mtu atoe sauti akimtukuza Mungu kwa utukufu wake, wakipiga hata tarumbeta. Tunaambiwa kuta zilizokuwa kuu ziliteremuka na zikamwagika chini na wakawashinda. Praise the Lord. Wakati unamsifu Mungu, unamkaribisha katika hali yako ya kuishi, na mambo ambayo yanakaa magumu kwako anaisuluhisha. Na kwa Yehoshafati Mungu alimpigania na akaona kwa kweli wameshindaniwa kwa jeshi lililokuwa kuu. Jambo la mwisho ambalo pia naliona katika uimbaji ni kwamba uimbaji huleta mioyo ya watu pamoja. It unites the hearts of the people. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hata tunaimba ni vizuri atupeangu kila mtu microphone. Bwana asifiwe sana. Sababu praise team wakiongoza tunaimbanga tio tu, lakini wengi wetu huwa off key. Hello? Ni vile huwezi pewa microphone. Ukipewa ndio tutajua wewe uko off key. Lakini si Mungu husikia sifa zako na anasikia vile unamwabudu. Na kwa hivyo ni vizuri tunapoimba pamoja tushirikiane kwa huo, kwa sababu muziki huleta mioyo ya wanadamu inashikana, inakuwa kitu moja. Hata kama mmoja ako off key, tunajua anajaribu kwa namna zote akuwe tu katika huo wimbo. Hata wakati unaona mahali kuna step, watu wanaenda kwa step, Bwana asifiwe. Especially wanaume wanakuanga na shida hapo. Unapatanga watu wanaenda left, hao ndio wanarudi right. Unajua kuna wakati kukiwa na corona, watu waliletwa pamoja na hii wimbo inaitwa Yerusalema. Unaikumbuka hiyo? Jerusalema. Ah, kumbe wanaijua. Hata nimeshaanza kusikia watu wakisema kwa sababu saa zingine tunasahau hata yale maneno, lakini hiyo tune bado iko. Alafu unapata kuna step ilikuwa ishaanza, si ndio?
Ikashikanisha dunia mzima. Na unapata saa zingine umeenda kwa harusi imewekwa. So unapata mwanaume ndio huyo ameenda step ya kwanza, ya pili, akirudi huku watu wanaenda pande hii, lakini akienda pande hii watu wanarudi pande hii. Lakini the good thing is ako ndani ya hapo ndani. Praise the Lord. Inashikanisha mioyo ya watu. Tumeona mara kadhaa hata katika nchi, wakati kumekuwa na mafarakano ama kumekuwa na ghasia, unapata ya kwamba watu wakipigana, wanamuziki wanakuja pamoja, wanaimba nyimbo za kukumbusha watu ya kwamba Kenya ni muhimu kuliko kila mmoja wetu. Praise the Lord. Na Kenya ni nchi ambayo tunafaa kuipenda na kuilinda kwa pamoja. Kwa hivyo muziki inashikanisha watu. In fact, katika kila nchi ya dunia wanapewa nafasi ya kutengeneza their national anthem. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwakumbusha ya kwamba wao ni kitu kimoja na wanafaa washirikiane na kuleta nguvu zao pamoja ili waweze kufanya nchi yao iweze kunawiri. Kwa hivyo muziki huleta watu pamoja na inafanya tuweze kuendelea pamoja. Kwa hivyo tunapoendelea kusupport hata hii huduma ya wanakwaya, ni vizuri kukumbuka wamekubali mwito wa Bwana ili kumsifu, lakini sio mwito wao peke yao, ni mwito wa kila mmoja wetu. Katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6 ambao ni mstari wa mwisho wa kitabu cha Zaburi, inasema nini? The last verse ya Psalms huwa inasema nini? Nimesikia watu waongea kwa Kiingereza, let everything that has breath praise the Lord. Si hata iko hapo kwa bulletin zetu. Let everything that has breath praise the Lord. Na sijui kama wewe uko na pumzi, chochote ambacho kiko na pumzi, hata kama ni ndege ama ni umbwa ama hata ni punda, inapoinuka itoe sauti imsifu nani? Mwenyezi Mungu. Na hata wewe kama uko na uhai na uko na pumzi, umepewa nafasi ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Akusaidie na anisaidie tuweze kumtukuza katika maisha yetu. Ningetaka uinamishe uso wako mbele yake Mwenyezi Mungu. Ningetaka uangalie, sijui ni jambo gani ambalo linakaa kubwa kwako. Kama vile Yehoshafati alikuwa na jeshi kubwa ambalo aliogopa akashindwa atafanya nini. Inawezekana kuna jambo katika familia yako linakusumbua, linafanya unaogopa. Inawezekana hata ni deni limekuwa kubwa linafanya unaogopa. Inawezekana ni watu wameshikana wakaamua wapigane na wewe, ama wapigane na familia yako, ama wapigane na mambo ambayo unatarajia kufanya. Lakini Mungu anakukumbusha ya kwamba unaweza kunitegemea, unaweza kuachilia hilo jambo. Kwa hivyo chukua tu dakika moja ama sekunde 30, nenda mbele za Bwana, mwambie naachilia yote kwako. Yaliyokuwa magumu ninayoona yananifanya ninaogopa mwezi unaokuja. Kuna watu wako hapa wanaogopa hata uchaguzi unaokuja. Mwambie Mungu, naachilia uoga wangu wote kwako, kwa maana najua unaweza kunipigania. Ndani yako mwambie Mungu, nitakusifu hata kama sijui ni nini utafanya, najua tu kitu moja, sita kukusifu, sitaacha kukutukuza, sitaacha kuinua jina lako takatifu, kwa maana najua utanishindania. Na tukiwa katika hiyo hali ya maombi, uko hapo, uko na jambo ambalo ungetaka tushirikiane nawe, pengine ni ngumu zaidi, we unajisikia kama Yehoshafati, hili jambo ni kubwa sana kukushinda. Ningekusihi tu inue mkono wako popote ulipo tunapomalizia, ili tuweze kuomba na wewe. Mungu akupiganie, apigane na hao maadui zako, apigane na hilo jambo ambalo limekuja linakaa kama litakuangamiza, na Mungu akushindanie na akupatie tena hata zaidi za kujimudu katika maisha yako. Inua mkono wako kama uko na jambo ambalo tunaweza kulikabidhi mikononi mwake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa nasi na kutufundisha ya kwamba tuendelee kukutegemea. Asante kwa sababu umetudhihirishia ya kwamba tunapokuwa kuabudu kwa sifa na pia hata katika uimbaji wetu, wewe unakuja na unasuluhisha mambo hata na kama kuu kutushinda. Naombea kila mmoja ambaye ameinua mkono wake, hilo jambo ambalo ameliinua Bwana unalielewa. Kama vile ulivyopigania Yehoshafati, naomba Bwana ukapigania hawa watumishi wako na wakaone ushindi wako. Na Bwana utakapowajaza na ushuhuda, tutaendelea kulitukuza na Bwana kutukuza jina lako wewe Bwana. Twajikabidhi kwako sisi wote Bwana, utubariki na utuongoze. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.